Mradi wa matrekta aina ya Ursus ambayo yanatengenezwa na kampuni ya Ursus SA iliyopo nchini Poland yatawasaidia wakulima nchini kuondokana na adha ya kulima kwa kutumia jembe la mkono na kuwaongezea mazao na kipato. Msimamizi wa mradi wa kuunganisha matrekta katika eneo la Tamko lililopo Kibaha mkoani Pwani, Mhandisi Adam Mbula anaeleza kuhusu mradi huo.
Mradi huu wa matrekta ya Ursus ni mradi kati ya serikali ya Poland na serikali ya Tanzania. Ni mkataba ambao ulisainiwa miaka ya nyuma kidogo 2015 huko Poland katika ushirikiano wa kiuchumi kwamba nchi ya Poland iweze kusaidia ukuaji wa uchumi wa Tanzania, lakini ulikuwa umebase zaidi kwenye masuala ya kilimo. Huu mradi huu wa matrekta una ushirikiano kati ya NDC na shirika la Poland ambalo lenyewe linaitwa Ursus SA. Ndio maana unakuta hata matrekta yameandikwa hivi. Hawa ni watengenezaji wa matrekta wanajulikana Ulaya nzima, na mbali na haya vile vile wanatengeneza mabasi ya mjini, wana vitu vingi wanatengeneza. Lakini kwa sasa hivi sisi tuko kwenye huu mradi wa matrekta.
Mhandisi Adam Mbula anabainisha aina ya matrekta yanayounganishwa kiwandani hapo.
Matrekta ambayo yatakayounganishwa hapa yatakuwa matrekta ya aina tatu, nikizungumzia kwa uwezo wake ni horsepower 50, horsepower 65, horsepower 75 mpaka 85. Ndio hiyo tutakayofanya. Yaani nikisema ni aina tatu ni kwamba utakuwa na matrekta ambayo yatakuwa na 4 wheel drive, kuna yatakuwa na 2 wheel drives. Kwa sasa hivi unapoona hapa haya matrekta ya horsepower 50 ambayo ni Ursus 3512, haya matrekta ni ya 2 wheel drive ambayo yanaunganishwa. Hii ni bachi ya kwanza ambayo imekuja. Jumla ya matrekta yote ambayo yataunganishwa kwa kutokana na hizo aina zake yatakuwa ni matrekta 2400 ndio yanatakiwa kuja. Lakini kwa kuanzia mpaka time hii tuna matrekta 2004 na implements zimekuja ni 200 kuchukulia haro pamoja na majembe yake ambayo ni plow.
Kuhusu swala la upatikanaji wa masoko, Mhandisi Mbula anaeleza kwamba
Masoko yapo na tumeshafanya utafiti, sio kwamba ni utafiti kwa sababu katika hichi kiwanda tunatakiwa tujenge huduma kwa ajili ya matrekta service center kwa kila kanda, na tumeshatembelea na hizo center tumezipata na tukaongea na wadau wa kilimo ambao wengi sana wako interested na kupata na kuwa na nani na kupata matrekta. Center ndio nimesema ni kwa ajili ya huduma. Zile center zitatumika katika, kwanza kabisa itakuwa ni kama sales center kwa kuuza matrekta. Pili itakuwa katika kupata kuelimisha hao wakulima jinsi gani ya kutumia hizi zana za kilimo na trekta kwa ujumla, kwa sababu unajua wengi wananunua matrekta wanakuwa yanaharibika kwa sababu hawana training ya aina yoyote. Alafu tatu vile vile ni kwa ajili ya hizi spare parts, kuuza spare parts. Na hizo center sasa hivi tumeshazi identify ziko 8, na hiyo ni pamoja na tulishirikiana na watu wa kilimo ambao ndio wengi zaidi wanaojua wapi panalimwa zaidi na watu wengi wanatumia hivi zana za kilimo. Center zenyewe zitakuwa Morogoro, Dodoma, Njombe, Lindi, itakuwa Katavi, Manyara na nyanda za leki kule za ziwa tumechukua 2, Geita na Simiyu. Kuhusu huu mradi ulivyo ni kwamba ni serikali katika kuwarahisisha wakulima kutokutumia jembe la mkono, ndio kitu kikubwa, watumie zana za kilimo ili uzalishaji uwe mkubwa. Kwa hiyo serikali ya Tanzania ndiyo ambayo imeingia mkataba na serikali ya Poland wa riba nafuu katika kuleta huu msaada. Sio kama ni msaada, ni kwamba ni kuleta matrekta hapa kwa ajili ya wakulima. Yaani katika huu mkopo ambao tumeupata ni mkopo wa riba nafuu ambayo ni dola za Kimarekani 55 milioni. Italipwa katika kuuza matrekta, italipwa.
Kuna muda wote ambao umewekwa labda mpaka muda fulani?
Muda wa kulipia matrekta tumepewa grace period ya miaka 5. Kwa hiyo kulipa tutalipa, kipindi hicho tutakuwa pengine tumeshayauza.
Mradi wa matrekta ya Ursus SA ni mradi wenye mkataba kati ya serikali ya Tanzania na Poland katika kusaidiana katika masuala ya kiuchumi, hususan kilimo, na unahusisha shirika la taifa la maendeleo NDC.